In First Thessalonians chapter 1 verse 10, hiyo Wathesalonike wa kwanza 1:10 anatuambia na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. And to wait for his son from heaven whom he raised from the dead, even Jesus who delivers us from the wrath to come. Kwa hiyo utaona sasa kwamba kumbe tunatakiwa pia tuokolewe na ghadhabu itakayokuja. Kwa hiyo mtu asipokuwa mwangalifu anaweza akaokolewa na dhambi, lakini akaishi katika maisha ya dunia hapa na akajikuta kwamba hakuokolewa na ghadhabu itakayokuja. Mfano mzuri tunaona kwenye kitabu cha kwenye Mwanzo, kwenye Biblia kwamba walipookolewa kutoka Misri they were 600,000 men, ambao tukihesabu na women and children we can find maybe it is like 3 million people who left Egypt for Canaan. Lakini tunaona kwamba katika watu 3 million walioingia Kanaani wakawa ni watu wawili, wengine wote ni watu waliozaliwa njiani. Kwa hiyo tunaona hatari tulio nayo kwamba unaokolewa na dhambi kabisa, unatolewa Misri kabisa, lakini ni watu wachache wanaofikia destiny yao. Very few people can manage to reach their destiny, to overcome wrath, ghadhabu ya Mungu itakayokuja dunia. Vitu vingi ambavyo hapa katikati vinaweza vikawafanya watu majina yafutwe kwenye kitabu cha uzima, ingawa yaliandikwa. Maana Yesu anasema sitafuta kamwe. Kushinda dhambi ni jambo moja, lakini kuingia Kanaani ni jambo jingine ambalo linahitaji to be overcomers more than conquerors. We have the name of Jesus, we have the blood of Jesus, but some people think that when you are saved, you are always saved. That is not the right concept in life. Na kuna watu wengi wanaona hivyo kwa mradi mmeokoka, mimi nimeokoka, anafanya mambo yake ya ajabu, lakini nafikiri neema ya Mungu inafanya kazi tu namna hiyo kwamba mradi ameokoka yeye, hata akiishi maisha ya ajabu ajabu tu basi ameokoka. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwasaidia watu kuelewa kwamba unapotenda dhambi unaweza bado ukaanguka kawaida ukiwa umeokolewa, kwa sababu tuliona watu waliotoka Misri wakifa njiani, tumeona watu wakimtukana Mungu njiani, wakitamani warudi nyuma, wakishindwa wengi, lakini watu wawili tu tuliona mpaka waliofika karibu kabisa, lakini wakawa na mtazamo wa kuto kumwamini Mungu, wakashindwa kupokea promises of God, mpaka tukakuta watu wawili tu ndio ambao wameingia katika wale waliotoka Misri. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba tuwe waangalifu, kwa sababu si wengi ambao wanapewa neema au wanaweza kushinda dhambi. Watu wengi bado tuko tunamwabudu Mungu, lakini hatushindi dhambi. We are not overcomers. Vitu vingi bado vinatutesa, bado watu wanashindwa, wanaanguka kirahisi, ambavyo haina maana kwa vile Yesu amekufa msalabani basi we ni kila siku ni kufa na kutubu na kufa, ingawa Yesu anasamehe, lakini tunategemea atupe ushindi. Ninaposoma those churches from in the book of Revelation, every church was the message was who will overcome, ata ashindaye nitampa, sio who is saved but who will be if you don't have victory in your life then you will not get what God promised us. Kila kanisa alisema ashindaye, hakusema aokokaye. Maana yake ni nini? Salvation is a process from Egypt to Canaan. Hiyo ni process, ni wokovu huo, lakini kinachotakiwa kimsingi ni ashindaye. Unaweza ukawa umeokoka, umekuwa registered kama mwanafunzi shuleni, unasoma vizuri, lakini sasa hatujui mtihani wa mwisho kwamba utafaulu. Ndio maana akasema ashindaye nitampa. Kwa hiyo kwetu kule mbinguni, la msingi sasa kuhangaika nalo, kwa vile tumeshaokoka na tumekuwa registered kwenye kingdom of God, ni niweze kushinda dhambi, niweze kushinda dunia, niweze kumshinda shetani, niweze kushinda maovu haya ya dunia. Hicho ndicho kitakachoangaliwa siku.